Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest atambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kufunguka rasmi kwenye Big Up Exclusive ambao ameweza kuifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya kutua mchezaji huyu usiku huu wa leo. Mchezaji huyu ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli. Ni kusomee baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyasema na leo hii mchezaji huyu mara baada ya kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Namnukuu, ilikuwa ni furaha yangu siku moja kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ni muda sasa tokea hatuweze kugombana na kikosi cha Young African, wamiliki wangu wa zamani, bosi wangu wa zamani Young African, tukaingia katika migogoro. Ilikuwa ndoto zangu ni kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndoto hizo ziliweza kufeli mara baada ya Young African kuzuia uhamisho wangu kwenda wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye nikatimkia ndani ya Azam FC. Sasa anavyozungumza mchezaji huyu, tunavyozungumza usiku huu rasmi ameweza kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na jina lake tayari lilishaweza kutumwa kabla dirisha dogo kufungwa, lakini alikuwa anasubiri utambulisho wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hii imekuwa ni desturi ya timu zingine tofauti tofauti nje ya Tanzania, lakini kwa Tanzania tumeweza kuona klabu ya Simba Sports Club ndio imeweza kuanza kwa mfumo huu hapa, kwani usajili unapokuwa umefungwa mchezaji pale unapokuwa tayari jina lake limeshaweza kutumwa kwenye chama cha mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na chama cha mpira wa miguu cha nchi ikiwa nani nazungumzia TFF. Hata kama mchezaji huyo atakuwa hajatambulishwa tayari ni mali halali ya klabu ya Simba Sports Club na alikuwa anasubiri tu muda wa kutambulishwa. Mchezaji huyu ameweza kutambulishwa rasmi usiku huu. Ni mtazamo wako kuhusiana na ujio wa Feisal Salum ndani ya kikosi cha Simba na nikia maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you next time.